Gharama ya kupima virusi vya corona katika hospitali za kibinafsi ni zaidi ya shilingi 10,000. Asiba, ni hali ikoje katika kaunti ya Nakuru ambapo umeweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika sekta hiyo?
Naam, Babu, ulivyosema ni hakika kwamba katika mji wa Nakuru tumeweza tu kuzuru hoteli tofauti tofauti kuweza tu kuangalia pengine hali au sura ile ya biashara, iwapo ameweza kurejelea biashara baada ya serikali kuwapa nafasi ya kuweza kurudi katika biashara hii, lakini wengi wanalalamikia swali likiwa kwamba ni nani atakayegharamia wao wafanyikazi wao kuweza kupata matibabu hayo au kuweza niseme tu kwamba kupimwa virusi hivyo, ikisemekana kwamba ni zaidi ya shilingi 10,000 kwa kila mfanyikazi, na iwapo mtu atakuwa na ajiri zaidi ya 10 basi tatizo anaona ni kubwa, mzigo ni kubwa kwake. Na moja kwa moja tu katika hoteli tulio sasa hivi tutaweza kuzungumza na mmiliki wa hoteli hii aweze tu kutuambia pengine hali vipi kwake, iwapo ataweza kubeba mzigo huu au atafanya vipi kuweza kuhakikisha kwamba wale wafanyikazi wa hapa wameweza kupimwa na kuhakikisha kwamba pengine hali yao nzuri. Pengine songa tu kidogo tuweze kupata hiyo nafasi ya nyuma tu kidogo tu. Ukianza kwa kujitaja jina, pengine tuambie hali vipi kufikia sasa hivi.
Kwa majina mimi naitwa Steven Kure Mururi na mimi nafanya kazi ya hoteli. Mimi ndio namiliki hoteli ya Mheshimiwa Hotel hapa mjini Nakuru. Na kwanza kabisa tungependa kushukuru Rais Mheshimiwa Kenyatta kwa sababu alisema restaurants na ama eateries waweze kufunguliwa. Lakini jana tuliona kidogo Minister of Public Health aliweza kutoa pia masharti ama measures ambazo tunafaa tufuate kama wenye hoteli ili tuweze kufungua biashara zetu. Kidogo tumeona kutakuwa na changamoto kwa sababu mambo ya kupima wafanyikazi wetu wote ambao wanafanya kazi katika hizi hoteli imekuwa ni challenge. Ukiangalia for example mambo ya hizi kits ambazo zinahitajika kutumika ili kupima watu kujua kama hii wako na COVID, we know it's a challenge, na sio hapa tu Kenya, hata ulimwengu sasa hivi ambavyo tunaongea ni changamoto kubwa sana. Lingine ambalo tumeona pia linaleta changamoto katika watu wa mahoteli na restaurants ni kwamba lazima kila mtu ambaye anaingia kwenye hoteli akiwa mteja aweze kuchukuliwa temperature zake, na ukiangalia hiki kifaa cha digital thermometer, sasa hivi nimejaribu kuuliza katika maduka kadhaa, nimeona ile mzuri inauzwa shilingi 17,000. Kwa hivyo hiyo ni gharama kubwa sasa, ni gharama ingine inaongezeka katika biashara. Na ukiangalia pia kwa muda wa wiki 5 hivi hatujakuwa kazi. That is mwezi moja na wiki moja tayari hatujakuwa kazi. Sasa hivi tumefungua hoteli na tumepata kweli kuna masharti mengi ambayo yanahitaji pesa, kwa hivyo yanahitaji uwekezaji zaidi. Kwa hivyo ningeomba tu Minister wa Public Health aweze kuangalia swala hili katika njia ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu pia hata ukipima leo mfanyikazi hauna uhakika tena baada ya wiki 2 ama wiki 3 atapimwa ama itakuwa namna gani, kwa sababu hatujui jambo hili la COVID litakuwa na sisi kwa muda gani. Kwa hivyo tungemuomba kwa heshima Waziri Mutahi Kagwe aweze kuangalia jambo hilo kwa mapana na marefu. Na pia tungeweza kuomba pia County Government of Nakuru iweze kuja, iweze kusaidia wafanyabiashara ambao wanafanya kazi katika mji huu wa Nakuru, iweze pia kujaribu kuangalia masharti ambayo wamejaribu kwa sababu kuna mambo ambayo yalifanyika hapa wiki 5 zilizopita, matatu ziliweza kuondolewa, watu wa Nasha waliweza kuondolewa katika mji wa Nakuru, na pia watu wa Wakulima Market waliweza kuondolewa hapa. Sasa inamaanisha biashara katika mji wa Nakuru zimekufa, na ni vizuri sana gavana wetu tunamuomba kwa heshima aweze pia, kama tu vile Rais Uhuru Kenyatta anasema na anatoa maagizo pale juu, na yeye pia katika county level aweze kuja hapa chini aweze kutoa masharti haya ambayo wanabiashara wanaweza kufuata, lakini wafanye biashara na warejelee maisha yao ya ukawaida, kwa sababu uchumi wetu sasa hivi ambavyo tunasema kama watu wa Nakuru umeenda chini mno na hakuna pesa, na pia it's unfortunate hakuna watu. Hata tukifungua hizi biashara zetu leo hii, tukiangalia masoko yetu watu hawako, bidhaa ni mbali sana kuendea. Kwa hivyo tunaomba kabisa tuweze kusaidiwa na county government ili watu waweze kurejea maisha yao ya kawaida.
Pengine babu, ulivyosikia, huyo ni sauti ya Steven Kuria ambaye ni mmiliki wa hoteli hii tuliyomo sasa hivi, akiweza tu kuweza kuweka seme kwamba matatizo yaliyomo katika biashara hii kwa wakati huu, wakiuliza swali hilo muhimu, hawa waliokuwa watakuwa wakiwa wakipimwa watakuwa wakipimwa kwa muda gani? Kwa maana akisema kuwa wakiweza wapo watapimwa leo na mhudumu aweza kupata pengine virusi baada ya siku 2, 3, 4 zijazo, ni vipi wataangalia kuhakikisha kwamba wataweza kupimwa kila wakati na kuhakikisha kwamba hali yao ni nzuri, na pia gharama hiyo nani atakayeisimamia? Haya basi tutaweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji pengine ni vipi litakalokuwa la muhimu katika taarifa hii yote kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako studio.
Naam, mtazamaji, huyo alikuwa ni Evans Asiba kutoka Nakuru, ambapo kufikia hapo hatutaweza kumchukua Martin Kosgei kwa sasa, lakini tutamchukua hapo baadaye